Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Karibu kwa neno fupi kwa ajili ya siku ya leo. Hebu tuombe alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi nyingine tena umetupatia kushirikiana na watu wa Mungu neno la uzima, neno la kwako, neno litokalo katika kitabu chako cha kutusaidia katika safari hii ya kustahili kwenda mbinguni. Bwana, mimi ni mwanadamu niliyeumbwa kwa udongo, ninakusihi tumia viungo hivi sawasawa na mapenzi yako, ili ninapotoa neno hili likasaidie wale wanaolisikiliza na mimi naye litoa pia likaweze kunisogeza mbele katika safari hii. Tunatiisha teknolojia na vifaa vyote vinavyotumika kutoa somo hili. Tunatiisha mazingira haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili neno lako likaweze kutoka sawasawa na mapenzi yako, ujumbe ukaweze kutufikia sisi wote. Tunakusihi Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi katika wakati huu mpaka mwisho wa somo. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Amina. Mpendwa, karibu. Mimi naitwa Mama Sims, nasaidia katika huduma ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Leo tunaenda kuzungumzia swala ambalo baadhi ya wapendwa wamekuwa wakiniuliza, kwa sababu wamekuwa wanakutana na changamoto mbalimbali wakijaribu kushirikiana na watu mbalimbali neno la Mungu. Tunatakiwa tushuhudie neno la Mungu. Ni mojawapo ya vigezo vya kuingia mbinguni. Ukifungua maandiko yako utakuta kuna sehemu mbalimbali zimeonyesha kwamba tumeitwa tukashuhudie Kristo ulimwenguni kote kwa kila kiumbe. Sasa mimi nitazungumzia hili swala la kumsaidia mtu ambaye anajaribu kushiriki neno la Mungu na watu kwenye mtandao, kwenye makundi ya WhatsApp, kwenye message, kuongea na watu na njia hizo, lakini anakutana na changamoto. Wengine wanalipokea vibaya, wanamkwaza, wanamjibu vibaya, wanaleta dhihaka. Wengine wanakaribia hata kumrushia maneno yasiyofaa, wanakejeli na vitu kama hivyo. Hebu tuende tuone neno la Mungu linatuambiaje kuhusu hili swala na tufanye nini basi kuhusu hilo, na wakati tunatakiwa. Yaani kiukweli mtu asiyeshiriki neno la Mungu atapata utata kuingia mbinguni. Yaani kwa kifupi, hicho ni kitu ambacho mtu yoyote anayejiita Mkristo. Unajua kuna Wakristo wanaopenda tu lile jina waitwe, na kuna Wakristo ambao wamedhamiria kwenda mbinguni. Kama ni Mkristo unayedhamiria kwenda mbinguni na ushiriki kwa mtu yoyote neno la Mungu kila siku, basi jichunguze, kwa sababu utakutana na maswali magumu pale malangoni. Kwanza hata ukuona malangoni pale unaweza ukayaona, lakini kuingia utaulizwa hilo swali. Kwa hiyo hakikisha ili eneo usiseme hilo halinihusu mimi. Inamhusu kila mtu, sio tu walioitwa kufundisha neno la Mungu, sio watu wenye wajibu wa kuwa wachungaji au walioitwa kuwa walimu wa Biblia. Ni kila mtu anayejiita Mkristo na anaelekea mbinguni. Hebu tuangalie waraka wa pili wa Petro sura ya 3, tuanzie hapo mstari wa 3, tuone inasemaje. 3 mpaka 7. Mstari wa 3 nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ile ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Mstari wa 5, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Hapa tumeshaambiwa kwamba tusishangae kwamba siku za mwisho watakuja na dhihaka, watu wanaodhihaki. Kwa hiyo usishangae, kwa nini wananidhihaki? Kwa nini wanasema hivi? Kwa nini wananijibu vibaya? Mimi najaribu kuwapa neno la Mungu la kuwasaidia, lakini kwa nini wananipa majibu ya namna hii? Tumeshaambiwa tusifanye nini? Tusishangae mpendwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza mpendwa, usishangae. Neno la Mungu limeshatuambia tutakutana na watu wa jinsi hiyo. Hebu tuende tuone kwamba Mungu anasema nini kuhusu watu wa jinsi hiyo. Ukifungua Warumi 1 mstari wa 28 mpaka 31, hebu tuone inasema nini. Inasema hivi, itaanza mstari wa 28. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Mpendwa, hapa Mungu anazungumzia sio tu wale ambao wanadhihaki, bali anazungumzia na sisi wenyewe. Unajua neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni kama kioo. Kinatuonesha sisi tuko wapi, sisi tusiende wapi, sisi tusifanye nini, sisi turekebishe nini. Hapa sisomi hili neno ili wewe uwaone hawa watu kwamba ni hivi, kwamba wahukumu au waone wako chini kiroho au wamepotea. Ni wewe kujaribu kuelewa, na unapoelewa ni kwamba sio wakatie tamaa. Sasa ujue ni nini kinawasababisha hivyo. Ni ile roho ya dhambi iliyojaa ndani yao, yani roho ya adui iliyojaa ndani yao, ili waishie kupata hukumu. Kwa sababu mpendwa, ngoja nikwambie hapo tulipo watu wa Mungu. Nazungumzia wale wenzangu ambao wanaona wako wazito, wavivu, wako bize sana, hawajui neno la kutosha, kwamba wanatoa hiyo ni sababu hawashiriki neno la Mungu. Mpendwa, kama wewe unaona bado hauna ujasiri wa kushuhudia neno mtu, basi anza kidogo kidogo. Mpendwa, naomba nishirikiane na wewe leo. Nimesoma hili neno mahali. Unarusha mstari mmoja, mistari miwili. Kuwa na watu wajue huyu fulani siku hizi bwana toka ameokoka ni anatuma tu maandiko. Usitume tu maandiko ya kuhukumu, tuma na maandiko ya kumpa mtu moyo. Angalia mtu anapitia nini katika maisha, alafu unamtumia andiko linaloendana na mapito yake. Usiwe tu siku zote ni kuhukumu, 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 kukemea, kukemea, kukemea. Kila kitu kina wakati wake, kwa sababu kuna wakati tunatakiwa Roho wa Mungu atutumie kuwavuta watu kwa Kristo. Sasa kwa mfano kama mimi neno la Mungu nimefunga ufahamu, sielewi kabisa wala silitaki, ninaishi maisha kivyangu, ninafanya mambo yanayonionyesha mimi ninayafaa, kumbe hayafai. Kwa mfano, nikiona mpendwa anajua kabisa mimi napitia changamoto fulani, labda ninaumwa au nina changamoto fulani kwenye maisha, kwenye ndoa, kwenye uchumi, huyu mtu ananitumia maneno tu ya kunipa moyo, ananiambia Mungu anaweza ukiwa mwaminifu, Mungu anapenda. Lakini humo humo siku zingine kwa vile huwa ananipa moyo siku zingine anafanya nini? Akinitumia, usitende dhambi, wenye hasira hawatauona ufalme wa mbinguni, wasiosamehe. Anajua nina machungu, alafu sisamehe. Siku nyingine akinitumia neno nisisamehe, nitasikiliza. Anajua kwa mfano huyu anajua mimi nina tabia sio safi, yani ninavaa sio heshima, ninavaa vitu visivyompendeza Mungu, ninaongea visivyofaa. Mtu mwenye hekima kuna siku atanipa neno la Mungu, leo nimekuombea ubarikiwe. Na kweli mnakuwa umemuombea, usiwe muongo. Mweke mtu kwenye listi. Unajua Kumvutia mtu nafsi yake aje kwa Yesu ni process, ni safari, ni hatua. Unamwombea huku unashare neno kidogo kidogo. Sasa wale unaoshare neno lao, neno la Mungu kwao, angalia mambo yote tuliyoambiwa. Yaani hao watu tunaambiwa Mungu anawaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopaswa. Kwa hiyo unamuombea, unasema Mungu, namuombea huyu mtu, usimwache akafuata akili yake isiyofaa, asiendelee kufanya yasiyopaswa. Unaomba kufuata mstari wa 28. Na Mungu ameshasema neno lake haliwezi kumrudia yeye bure, litatenda kazi ile aliyodhamiria. Kuingia mbinguni sio lele mama, wapendwa. Kuja kwa Yesu sio mchezo, kwa sababu shetani anataka avute wengi iwezekanavyo. Nasa wewe ukatae hukumu ya kumkatia mtu tamaa, kwamba huyu alishaniambiaga mimi nisimrushie maneno haya, akanitukana kabisa na kunitukana. Sasa huyu aliyekujibu hivyo, wewe mtumie tu ya kumpa moyo, mtumie tu maneno ya kumbariki, maneno ya kumbariki. Kuna siku Roho Mtakatifu atakwambia leo tuma hili. Ndicho maana tunasisitiza mtu ukiokoka usirelax, usikubali, usiridhike mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Ukihitaji mafunzo ya kujazwa Roho Mtakatifu tutakupatia, ili uwe na kiu, ili umsihi Bwana. Mungu anatupa kile tunachomuomba. Mungu anatupa haja za moyo wetu, hasa kama haja za moyo wetu zinaendana na neno lake, atakujaza. Ila inabidi kufanya matayarisho upokee Roho Mtakatifu. Umeona? Kwa hiyo hili neno hili unaona waelewe hawa watu wako wapi kiroho, lakini wewe pia unajichunga. Hapa wanaposema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda, huu mstari wa 29, na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Je, mimi nimo katika haya mambo? Unahakikisha haumo. Kwenye kusengenya ndio watu wa Mungu wanategwa sana. Yaani kutetana tetana, umbea umbea, kusemana vibaya, uzushi uzushi. Hapa wanategwa kusema mambo ambayo hayana uhakika. Mpendwa, yaani epuka sana. Mstari wa 30 unaenda tena mitego ya watu wa Mungu, wenye kusingizia. Yaani unasema kitu ambacho unamsema mtu kitu ambacho hauna uhakika. Utasema wenye kumchukia Mungu, hapo simo. Wenye ujeuri. Je, kuna watu unafanyia ujeuri? Je, yule bosi wako anayekutendea ukatili, ujeuri, sio haki, unasikiaje moyoni mwako juu yake? Ni hatari sana. Huo ni mtego wa shetani. Wenye kutakabari ni mtu ambaye anajiinua, yaani anajiona yeye ni wa kiroho kuliko wengine. Wenye majivuno, kuna kitu unajivunia? Watoto wako, mume wako, nyumba yako, elimu yako. Je, wewe umo kwenye hilo kundi? Wenye kutunga mabaya, unaanza kujichunguza mwenyewe. Je, mimi natunga mabaya? Afadhali ukisikia uzushi, afadhali unyamaze. Wasiowatii wazazi wao. Tunawatii wazazi katika Bwana. Mzazi akikwambia acha wokovu, mzazi hana mbingu ya kukuweka. Unasema samahani, mimi nitafuata neno la Mungu. Mzazi anakwambia usiende kanisani. Ni hekima. Unafunga, unaomba Mungu afungue moyo wake akuruhusu uende kanisani. Wapo walioteseka sana kwa ajili ya hili. Katika Bwana tunawatii wazazi. Na katika yote, hata wakiwa wanakupinga wokovu wako, unanyenyekea, unawaheshimu, unawatumia matunzo. Ukipata matunzo unawatumia, ukipata chochote unawatumia, unawabariki. Mbele za Mungu utakuwa huna hatia. Unaweza ukaona ni ujinga, mimi wamenitesa namna hii, walikuwa wamenifanya. Tafuta njia ya kuwatumia vitu vya kuwabariki hata kidogo, hata kama wakividharau, wewe wabariki. Mbele za Mungu unataka usiwe na kikwazo, usiwe na hatia, unatii neno la Mungu. Mstari wa 31, wasio na ufahamu. Je, wewe ni katika wale ambao hawana ufahamu katika neno la Mungu? Yaani neno la Mungu ulisomi kwa undani, yaani hujatulia na neno ukalisoma vizuri. Wenye kuvunja maagano. Je, unajichunguza hivi na mimi huwa navunja maagano? Wasiopenda jamaa zao. Kuna mtu yoyote katika jamaa zangu, ndugu zangu, ninasema ninatumia neno kwamba eti namchukia, simpendi? Wasio na rehema. Kuna wale ambao uko katika nafasi ya kumrehemu mtu lakini humuoneshi rehema. Unamdai pesa kwa mfano. Unamdai pesa na unaona anahangaika hapa. Yaani unaona kuna madhabahu imemfunga kukurudishia.
Achia hiyo pesa mpendwa, achia. Narudia tena, achia. Unataka uende mbinguni. Kwa sababu ukimdai na yeye labda ana shida ya kweli, yani sio makosa yake, ana shida kweli. Akazidi kuongezeka mateso kwa sababu umeshindwa kumuonesha rehema. Usijikute hatia. Achia. Mungu atakupa pesa zingine. Unakuwa umetoa sadaka mbele za Mungu. Mungu akimgusa atarudisha. Siku nyingine unapata somo. Usitoe bila kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Hawatoagi watu wapendwa, watu wa Mungu wanaomtii Bwana, hawatoi ovyo ovyo. Roho wa Mungu akikwambia toa, ndio unatoa. Sio kila mtu mwenye shida akija kwako unampa. Tukawa tunashirikiana na mpendwa mmoja maneno ya Mungu. Tukawa tunasema kuna wengine wako katika chini ya adhabu ya Mungu, wewe unaingilia kati. Mwingine anapitishwa ili ajifunze kitu fulani, ajifunze labda kubudget vizuri pesa, ajifunze maamuzi. Mwingine anajifunza kuna pesa amemuibia Mungu, hatoi zaka. Wewe unakuwa mwepesi, ukiambiwa shida unatoa. Kwa hiyo rehema, rehema. Ila wakati wa kuonya kama ni watoto, usiwaoneshe rehema kama mtu anapaswa kuonywa. Mtoto msaidie, muonye. Anastahili adhabu, mpe adhabu inayomstahili. Ili nini? Unamwambia mimi nataka wewe usiingie jehanamu. Twende. Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Sasa ninazungumzia kwa wapendwa, lile tendo la kusengenya na kusingizia watu. Kutakabari. Anajua hili ni makosa, anajua kuteta watu, kusema watu ni makosa. Mbaya zaidi mwingine anasema nitakuja kutubu. Mpendwa, yani utubu kwa kumaanisha. Utubu ukiwa anasema Mungu, siku nyingine nikishawishika, mimi sitaki kushawishika, naomba unisaidie, nionye Roho Mtakatifu nizuie. Tuendelee. Neno la Mungu linasema nini? Tufanye nini basi? Vile tunatakiwa tuendelee kushiriki neno la Mungu. Na hata hao ambao wanalikataa, nimekupa mbinu mojawapo. Wewe mtumie maneno ya baraka, yani ya kuzoea, bado ataendelea tu kupata neno kupitia kwako. Labda akublock. Kuna wengine wametublock kwenye ma WhatsApp haya, kwa sababu ya kushirikiana na neno la Mungu. Anakublock. Kwa hiyo hapa akikublock huna lawama, damu yake haitakuwa juu yako. Ila kwa wale ambao hawajakublock, endelea kushare. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 ukianzia mstari wa 11 inasema, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Mstari wa 12 unatupa moyo zaidi, unasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyo shiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mstari wa 14, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya wengine. Lakini ikiwa ni kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Hapa ndio tumeambiwa tufanye nini? Unapoendelea kukwazwa na kujibiwa vibaya na kudhihakiwa kwa ajili ya kushiriki neno la Mungu, wewe endelea kushukuru Mungu, useme Mungu, nashukuru umeona ninastahili jibu hili siku ya leo. Ninamwombea huyu mtu kwa jina la Yesu. Naombea fahamu zake zifunguliwe. Naombea roho yake. Hebu wewe waombee watu waliokukwaza hivyo, huku ukiendelea kushiriki neno la Mungu. Utakuwa mbele za Mungu huna makosa. Damu yao wakija kuendelea kufanya shingo zao ngumu, siku ya mwisho huna makosa. Vile unaendelea kuwashirikia neno la Mungu. Mradi hawajakublock, unamtumia baraka. Leo asubuhi unamtumia neno la asubuhi na kuombea uamke na baraka njema, unamtumia mstari wa Biblia. Ujioni na mstari wa kusema alale salama. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Katika siku 7, wewe siku 5 au 6 unatuma mambo ya kumbariki. Siku ile ya 7 unatuma neno la kumwambia aokoke. Unaona? Unaenda kwa hivyo. Wanasema unauma huku unapuliza. Si ndio wanavyosema hivyo watu wanaojua Kiswahili vizuri. Ila unaambiwa hapa ufurahi. Ufurahi kwa maana roho na utukufu wa Mungu umekukalia juu yako. Kwa hiyo usikasirike, usikwazike, usikate tamaa. Nimekupa mbinu hizo kwa wale ambao wanakutana na upinzani na dhihaka na kejeli wanaposhiriki wengine neno la Mungu. Bwana Yesu akubariki, aendelee kukushika mkono katika hii safari. Tafadhali share ujumbe huu na watu wengine ili wabarikiwe. Uwapo kama hauna utaratibu au nidhamu ya kusoma neno la Mungu kila siku, tunakukaribisha kundi la kusoma Biblia, ila uje ukiwa tayari. Nunua daftari lako lenye ganda gumu, nunua Biblia yako ya kitabu, usitegemee Biblia ya simu. Kama unanisikiliza huu ujumbe, ina maana una smartphone. Kwa hiyo huna sababu ya kutokuweza kununua Biblia. Nilishawashare na watu wa Mungu kwenye ujumbe mwingine. Mimi nilisikia tu sauti inaniambia hii kusoma kwa haraka haraka kutumia simu na kusikiliza Biblia kwenye simu ya audio hauhesabiwi, kwamba katika hesabu malaika anavyoandika umesoma Biblia haihesabiwi. Da, nikasema kweli hey. Kwa hiyo mpendwa, nunua Biblia, tutakupa ratiba ya kwako kutokana na siku uliyojiunga. Tutakukaribisha kwenye kundi kama ungependa kujiunga kwenye kundi ili uulize maswali, ili ushiriki na wengine neno la Mungu, karibu. Bwana Yesu akubariki sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tuombe kwa ajili ya neno hili. Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi umetupatia kushiriki neno hili la kuweza kutupa moyo, kuweza kukabiliana na upinzani na dhihaka na kejeli tunazozipata tukishare neno la Mungu. Bwana, endelea kutupa nguvu, endelea kutupa subira, endelea kutupa uvumilivu, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu katika kushuhudia neno la Mungu. Kwa maana kazi ya kushuhudia neno ni sisi tu tunatoa neno mbele za watu, lakini kazi ya kuwavuta watu kwa Kristo na kuwasaidia waelewe lile neno walipokee ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuweke makini kuwaombea, tuwaandike wale tuwe tuna watu fulani tunawaombea kila siku. Bwana utukumbushe tusichoke. Tunashukuru, tunakubariki, tunakutakasa kwa jinsi ambavyo vifaa vimetii katika kutoa neno hili. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Amina.